Ni kula ovyo. Hili jambo la kula ovyo pia sasa limeongelewa sana kwamba jitahidi sana usiku kuepuka kula vyakula vizito. Mimi na hey, I say, tena nafikiri huku ndo wengi tumetokea kwamba kuna mchana tunapiga ugali na usiku ugali lazima au wali. Hivi ni vyakula vizito. Ugali wenyewe au usiku au wali wenyewe unakuta unaliwa saa 5 usiku. Saa 5 mtu anakula ndo anapitiza kwenda kulala. Yaani utachelewa kulala kwa sababu kwanza ile process ya digestion huwa usiku ina slow down, yani inakuwa digestion inafanyika pole pole usiku. Kwa hiyo kama digestion inafanyika pole pole afu ukatie mzigo mzito, ina maana zoezi litakuwa yani kama gari ambayo imejazwa mzigo afu inapanda mlima, yani itakuwa ile itachoma sana mafuta, utaua engine, okay? Ngoma itakuwa yani haifanyi kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo atakayeteseka sasa ni wewe ambaye utakuwa uko disturbed kwa sababu kuna kitu hakifanyiki sawa sawa huku ndani. Kwa hiyo hiyo itakuletea disturbance, utashindwa kulala, utakuta mtu anageuka tu, anageuka tu bila kujua nini unatakiwa kufanya. Kwa usiku pendelea kula vyakula vyepesi, alafu kiwango kidogo, yani usile chakula kingi usiku. Ukiwa unaelewa kwamba digestion usiku inafanyika slow, taratibu. Kwa hiyo kula chakula ambacho ni chepesi, uende kulala. Kesho ukiamka ni siku nyingine, fanya mashambulizi mchana, lipizia kabisa kwamba jana usiku ulikuwaje, piga mara 2, mara 3, 4, 5, au sio? Na hapa kwenye chakula pia hakitakiwi kuliwa muda umekwenda sana. Kwa mfano, kama unakula zako wali usiku, jitahidi masaa 3 4 kabla. Hivi unakumbuka kama umesoma boarding labda taratibu za kwenye mashule mengi, hata jela nasikia huwa ni hivyo pia. Kwenye mashule mengi, hata magerezani pia huwa ni hivyo. Watu wanakula chakula saa 12 mara nyingi sana, yani saa 12 jioni ndio msoso wa usiku. Na huo ni muda mzuri sana kwa sababu kama unakula saa 12, let's say saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 unaenda kulala. Saa 4 ni muda mzuri sana wa kulala. Kama unalala saa 4 ina maana hapa ni masaa 4, na kama umepiga msoso wako wali, piga mwingi unavyoweza, umekula wa kutosha. Kwa hiyo hapa una muda ambao usiku ulikuwa hujaingia. Kwa hiyo huu muda utatosha kufanya nini? Mwili wako kudigest kile chakula, at least itakuwa imebakia kidogo. Kwa hiyo ile digestion slow ikishaanza usiku ukiwa umelala, at least inaweza ikaendana na hali halisi.